Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa hiyo naihusia nafsi yangu kwa uchache kwamba tuzidi kuwasukuma watoto wetu kwenda madarisi kusoma. Kina mama, malezi yetu yamebadilika. Kina mama, malezi yamekufa yetu. Hatuamrishi watoto katika kheri wakasome. Kinachofanyika, mwana mama akiamrisha kidogo tu atasema shauri lake. Mtoto wa kiume au wa kike akipotea, baba na mama ikifika usiku anasema ana akili yake bwana, atarudi tu. Kama ni sisi wa rangi huku tunasema hata akili yake fyuka VR, kweli si kweli? Hey, ana akili yake atarudi. Lakini akapotea kuku utatembea usiku kucha, kweli si kweli? Akapotea mbuzi utatembea siku tatu nne zote utaacha nyumba yako, kweli si kweli? Ikapotea ng'ombe utatembea mwezi mzima, atakula huli, haunywi maji. Kisa nini? Ng'ombe amepotea na kuku amepotea. Lakini mtoto akipotea unasema atarudi yeye mwenyewe. Tuna malezi hapo tunayo? Jamani, hapo tunalea, hapo tunafuga, hatulei. Na kikubwa sasa hivi kina mama, elimu imeachwa pembeni, ndio maana tunafuga watoto. Hatufanyi sisi ndo wakubwa kulea watoto. Tumekuwa kama bata na mtoto. Bata siku zote anaongozwa na nani? Na mtoto. Kwa hiyo makosa mengi yanatokamana na sisi kina mama. Sisi ni madrasa, kina mama ni chuo, lakini mbona hatusomeshi watoto wakasoma? Mtoto akisoma soma kidogo akaonekana basi tayari ameshapata elimu. Lakini muelewe, angalieni vijana hapa. Kina Ankoidi tangu lini wanasoma? Kina Ankoidi walikuwa Masanga mpaka sasa hivi wako wapi? Kina Rajai mpaka sasa wako wapi? Hawa mashehe wote walikuwa wanaongea mpaka leo bado wanasoma katika madrasa zao. Bado wanasoma. Ni mtu mzima na ana watoto lakini anasoma. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Malezi yamekuwa magumu. Elimu kumpeleka mtoto kwenda kusoma sekula imekuwa nzito. Lakini unamtakia mwepesi tu mtoto wako msichana awe msichana, unamtakia haraka tu akue kijana wako awe mvulana, ili uje ucheze kapu la mama kumuozesha. Hayo ndio malezi tunayosubiri. Kwa hiyo bata na watoto, watoto wanakuwa mbele, bata nyuma. Atakachokanyaga mtoto na bata naye mamake anakanyaga. Atakachokula naye anakula, kwa sababu anaamrishwa na mtoto mkula kula kula mpaka wanakwenda safari inakwisha. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunawanunulia watoto wetu wapendeza sana kama hawa, lakini wakifika kuanzia miaka 15 20 wapo hapa. Tuseme ukweli, msinyamaze kina mama. Kazi yangu ni kuongea nanyi ukweli. Watakuwepo wapo hawa watakaojaliwa kubaki watatu wanne mpaka watano. Kweli si kweli? Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nyosheni mikono juu kidogo. Nyosha mikono yote yote, alafu tikisa mikono yote. Naona mnaniangalia tu baura vipi? Nyosha mikono yote alafu tikisa tikisa. Kunja ngumi alafu tikisa namna hii. Alafu kohoa kidogo. Alafu ongeza. Alafu ya pili tena. Alafu takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kwa hiyo elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilivyoshuka ndivyo moja kwa moja na adabu kwa watoto wetu inashuka. Tunahitaji watoto wakue tu, afike msichana afike mvulana, ili wewe umtakie yeye kumuozesha kupata mali kwa wenzako, lakini kupitia haramu. Baadhi yetu hatupitizi nini? Uhalali. Tumswalini Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo naomba tujitahidi kuwapeleka watoto wetu madarisi. Elimu imeshuka sana. Elimu imeteremka sana kwa wanawake. Leo tunaangalia mfano kwa wanaume. Nimetoa mfano wa Ankoidi, tangu lini anasoma mpaka leo. Na Mwenyezi Mungu kampa mwili mwepesi ni kwa sababu ya ibada. Mwenye elimu hazeeki bwana. Mwenye kwa elimu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, mwenye Qur'ani, Qur'ani ni nuru. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Qur'ani ni nuru. Tunalalamika maradhi, lakini hamsikii Mwenyezi Mungu anavyosema, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatu lilmu'minin. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenyezi Mungu hakuiteremsha hii Qur'ani bali ni rehema kwetu sisi. Ni rehema kwetu sisi. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul mu'minina. Mwenyezi Mungu anasema hakuiteremsha Qur'ani bali Qur'ani hiyo ni ponyo na ni rehema kwa Waislamu. Wewe nyumbani kwako Qur'ani hutaki isomwe, lakini unamsubiri mwanao amalize form 4 au hata form 4 isome, hutaki kumsubiri vyovyote itakavyokuwa aache njiani ili uende ukafanye nini? Umchezee harusi. Wakati akiwa mdogo hukumuelekeza chochote, umekwenda kama vile huelewi, hutaki kumwamuru na mama ni madrasa.
Lakini unahitaji mwana msichana akifikia mahala, msichana anataka kuolewa, unashangiliwa, na mimi nichangiwe na wenzangu, mwanangu afanye nini? Aolewe. Tucheze makapu ya mama, tucheze halali. Mimi nasema hivi kama mama, kama ndugu yenu, haya makapu ya mama haya lilianzishwa na wenzetu wazungu, zawadi kapu la mama. Hivi kama sisi wanawake sio wachoyo, iweje hatuandai kapu la mama na baba yake, tunaandaa la mama kama sio wachoyo kwa ume zetu? Na huyo mtoto umemzaa na nani mama? Huoni haya? Kapu la mama watunzo peke yako, mume wako humtaki ulozaa naye. Tumswalini Mtume Muhammad. Kweli si kweli? Kwa nini msiseme leo tunaifanya kufanya kitchen mada na kutoa zawadi ya baba na mama, birrul walidaini, kuwatenda wema wazazi wawili. Mwana mama unataka utunzwe mwenyewe ukale mwenyewe vipi? Na pengine mwingine afanye hilo kapu la mama, wacheza mziki badala usome, ulete kasida za kuweza kumtunza biharusi, ulete mada nzuri ili yule biharusi aondoke na mada. Lakini sisi kazi yetu elimu tumeiacha pembeni, tunataka kuleta vitu vyetu vya kizunguzungu, na wenzetu sasa wazungu watumia elimu zao za kizungu, sisi badala tutumie elimu ambaye tuloachifanya nini, tuloamrisha kuisoma na Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalini Mtume. Kwa hiyo mama zangu watukufu, elimu, umuhimu wa elimu katika familia ni bora watu waone elimu. Ndoa nyingi zimeharibika na talaka zimekuwa nyingi, kama hizi bendera za Maulidi CUF na CCM, mabendera yalivyo mengi ni kutokamana na wanawake kutokuwa na elimu. Tumswalini Mtume. Mwanamume akiuliza swali moja, wewe wamjibu majibu sita. Anauliza tu watoto wangu wamekula, siku zote ndo ananiulizaga. Kaingia msikitini kasoma darasa, ukienda nyumbani kwako toa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, piga hodi, toa salamu. Akitoa salamu siku akapata elimu msikitini ni kutoa salamu na kupiga hodi, mke wake aenda kumfungulia, kumbe hata ni wewe. Mimi nilikuwa nafikiri hata mgeni, mimi nilikuwa hata ni wewe. Anaanza kumwachia sasa, unataka aingie kaa nyau Waislamu, hata nyau pia anasema nyau nyau nyau. Tumswalini Mtume wetu Muhammad. Wanawake tumebaki kuiga, tumebaki mambo ya kuiga tu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, uige mtu utakayemuiga, uangalie uige kheri, lakini ukiiga shari ujua utapambana na hali yako, adhabu utakayopata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumswalini Mtume wetu Muhammad. Alilmu yalu wala ayul ilmu. Elimu ni tukufu na hakuna kitu kitukufu mbele yake kama elimu. Ukipata elimu utakuwa vizuri sana. Ukipata elimu utamcha Mwenyezi Mungu kwa uzuri. Kwani inna lilmuttaqina mafaza. Tumswalini Mtume wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Inna lilmuttaqina mafaza. Si ndio jamani? Hadaika wa anaba wa kawaiba turaban wa kasan dihaqa la yasma'una fiha lagawan wala kidhaba. Ni hakika kwamba waleo inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu sawa sawa wamekwisha faulu. Utamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, na wakati watoto wako wapeleki madrasa, na wakati mtoto wako umemwamuru yeye asome, atakapofikia msichana umchezee kapu la mama, alafu kwenye kapu la mama badala uimbe kasida, alafu uimbe muziki indemoni, atakuelewa nani? Alafu muita Diamond aje acheze kwa ajili ya mwanao harusi, watu wacheze kamata chini, kamatia juu, kamata chini. Watoto wakifika Dar es Salaam Mwanza wanakamatia chini, kamata juu, hawana habari na waume zao, hawana habari na familia, hawajui haki za jirani, hawajui dini, wanakwenda kutuharibia katika maisha yetu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Tumswalini Mtume wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtoto acheze wa kapu la mama, anamwambia rafiki yake, mama nipe hizo CD haraka, anazificha kwenye begi. Badala aondoke na vitabu vya dini na vitabu vya dua, aende akaombe nyumbani kwake, anaondoka na CD za kamata chini, kamatia juu, kamata chini, kamatia juu. Hiyo ndo atakachoondoka nacho, badala aondoke na vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalini Mtume Muhammad. Kina mama tusome elimu ili tusiige. Sasa hivi imeonekana watu wataka kuiga tu. Tumeiga mpaka watu wakimwona mtu katoka Marekani, katoka Dubai, katoka Oman, Kafunga likiremba kwa nyuma kubwa furushi, na we unaiga mwanamama wa Baura au mwanamama wa Kondoa. Lile furushi linakusaidia nini? Na wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sinfani, makundi mawili. Kundi la kwanza, hilo kundi la kwanza anasema ni wale wana virungu ambao ni mithili ya ng'ombe, tuachane nao, tunafahamu. Lakini kundi la pili ni saun kasiyatun ghariyat mumilat, ni wanawake ambao hawataki kusikia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku wanatembea wamevaa uchi, na ukiwaangalia katika nyuso zao vinyuso vimekuwa vyembamba, wamevaa wao viremba vikubwa huku nyuma amefunga kauso kamekuwa kembamba kama mfano wa nundu ya ngamia. Anamwambia shetani help me, asaidiwe na shetani yeye, so asaidiwe na Mungu, kwa sababu ile remba lako shetani ni bilisi huyo. Anakuambia unaweka we help me, usaidiwe na nani? Hivi Mwenyezi Mungu humuoni? Alafu umekaa msikitini, umekuja kwenye maulidi kama haya, alafu tunaswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huku unaremba unamwambia help me, unamwambia ibilisi akusaidie, alafu huku unamwambia si utakuwa munafiki. Tunakuwa wanafiki wengi katika ibada, na ndio maana tunaanguka chini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hatoweza kutusaidia endapo hatutafuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalini Mtume Muhammad. Tujitahidi sana. Waangalia hata watoto wetu hapa walivyofungwa viremba hapa. Wamekuja kwenye dini ya Allah. Hivi viremba vinawasaidia nini? Mtoto mdogo wa miaka 7 6 unamfunga remba kubwa huku nyuma ili iweje? Ni Mwarabu wa wapi amefunga nywele kama hizo? Hebu msiwafunge watoto viremba kama hivi. Watoto toweni, mtapata dhambi. Mtume anasema hata hajawaona watu hao na hawatanusa harufu ya peponi na wala hawataingia wapi? Peponi. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa hiyo tujitahidi. Hivi viremba hivi havifai hivi. Hivi viremba ni mtihani, ni hadithi ya Mtume Muhammad. Mama mtu mzima umemfunga mtoto, umemfunga kiremba, amepiga lipistiki, amepiga wanja, mtoto ameenda kwenye nini? Kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapi? Angalieni tunavyowapa watoto vitu vya ajabu, bali tuwape malezi yatakayoweza kuwasaidia ndani ya maisha yao ya kidunia na ndani ya maisha yao ya kiakhera, kwenda kukutana na Mola wao wakiwa radhi kabisa na Mwenyezi Mungu, na Mungu akiwa radhi na wao. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahuddin. Wama umiru illa liyabudullah mukhlisina lahuddin. Hatukuamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya chochote. Wama umiru illa liyabudullah. Tumeamrishwa na Allah kufanya kingine? Hapana, illa liyabudullah. Ile tumeamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muelewe fika. Mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu dini yake. Lakini sisi tuko kombo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huku tunamwambia iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, na huku tunafanya vitu vingine ambavyo tutakuwa wanafiki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna vitu vinavyovunja dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama watu kuwa waongo, kuwa wanafiki, kuwa watu ambao kufitinisha fitinisha. Muelewe vitu hivi vyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuvifanya. Tuulize wakeze Mtume walikuwa vipi? Kina Aisha walikuwa vipi? Kina Khadija walikuwa vipi? Ni darasa kubwa hizo. Lakini sasa kwa sababu tunasoma tunaishia tu njiani, ndio maana tunachukua elimu kinusunusu. Tujitahidi kusoma kina mama, ingieni nyinyi darasani na watoto wetu tuwaingize darasani. Tuwapenda sana kina mama sisi kwa kung'ang'aa na viremba kwa nyuma kama Waarabu. Lakini Waarabu wenyewe nywele zao zimefanya nini? Wamezichoka nywele zao. Wao wanazikata, lakini sisi tutafanya nini? Twabeba mafurushi tuonekane Waarabu. Kwani Waarabu ni nini? Al-Arabu ashaddu kufra wa nifaq. Mwenyezi Mungu anasema. Kwani Mwarabu ni nini bwana? Mwarabu wala, na msanifu mmoja anasema laisa al-arabi albidh wala bishari walakin al-arab man takallama lughatan arabia. Si Mwarabu kwa nywele na weupe, lakini Mwarabu ni yule atakayeongea lugha nini? Ya Kiarabu. Wewe Kiarabu hujui, unataka kuwa Mwarabu kimaumbile. Wapi tupo na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wapi tupo na Allah? Kina mama elimu. Kina mama nini? Elimu. Sisi pamoja na watoto. Tusione tusoma maulidi tu basi tushamaliza. Lazima tujitahidi. Si mnaona watu tunavyoondoka? Na Mwenyezi Mungu ametuamuru. Lazima lipatikane kundi. Walitakun minkum ummatan yad'una ila alkhairi ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun.
Anasema nilipatikane kundi katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam wenye kuamrisha mema na kukataza maovu, na hao ndo wamefaulu. Sasa watu wanaondoka, mashehe na mashehati, watoto wetu ndo hao wanaondoka kwenda kufanya kazi zao, hawataki dini. Hii dini tunaiachia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akawaachia dini. Kama hivyo leo umeona mashehe wamekutana, wasoma Qur'ani mbalimbali, furaha na amani. Na kuna wengine mashehe hawakuongea, ambao wana elimu zao lakini wamebaki hawakuongea. Je, sisi wanawake tunajipanga vipi katika hali ya kumuomba radhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni vitu ambavyo vinaangusha vitu sana. Hata ndoa zinaanguka ni hivyo hivyo, kwa sababu chanzo cha ndoa ni kibaya. Hii nyumba kama ingejengwa bila mawe na tofali za kudumu msingi, hii nyumba ingesingesimama. Lakini sisi tuwaozesha watoto wetu na miziki, akienda nyumbani kwake miziki, mtovu wa adabu, heshima hana, ndoa haisimami, ndoa inaanguka. Kwa hiyo tujitahidi kusoma elimu ili tujue ndoa za Kiislamu zinakwendaje, mazishi ya Kiislamu, shughuli za Kiislamu na Qur'ani tujitahidi kuhifadhi ili tuende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa salama salimini. Kama leo hii waliokuja mashehe, tungechukua wale waliohifadhi juzu 10 10 ngapi hapa, wallahi subhanallah, tungesoma sana na sisi na mama. Lakini ni hakika kwamba tuko nyuma kielimu, tunahitaji kwenda mbele tu kidunia, na hakika tunaangalia sisi wenyewe dunia haipo, ni sisi wenyewe ndio dunia, lakini muelewe fika kwamba dunia hii haipo tena, tunahitaji kutafuta akhera ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala al-akhiratu khairu wa abqa, hakika akhera ni bora na inabakia, lakini dunia haifanyi nini? Haibaki. Tumswalini Mtume Muhammad. Watoto wetu wakosa nidhamu, dini hakuna, adabu hakuna. Kwa sababu gani? Mtume anasema hakika si kana kwamba ni yatima kwa yule aliofiliwa na baba na mama ni yatima peke yake. Hapana, yatima pia ni yatima ni yule ambaye hana elimu na adabu. Watoto wetu ni wangapi hawana elimu na adabu? Kina mama tupo hatupo? Tupo hatupo? Ni watoto wetu wangapi hawana elimu na adabu? Ni watoto wetu wangapi tumewawezesha wameachwa talaka kwa nyumbani? Ni vijana wangapi ambao hawajaoa mpaka wanaogopa? Tumswalini Mtume Muhammad. Wanaogopa kwa sababu ya tarbia za wanawake. Hatuna misingi bora ya kuweza kuwaozesha watoto wetu kwa misingi na kwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa hiyo mama zangu watukufu, nafikiri kwa uchache kabisa niliomba radhi kwamba nimekuja kuwasalimieni na nilikuwa napenda nipate baraka za mashehe mbalimbali na dua iliyoombwa. Mimi kwa haya machache naomba yanatosha usia, tutaonana siku nyingine. Lakini pia niwaalike ndugu zangu wapendwa kina mama, niwaalike kwenye kongamano litakalofanyika tarehe 24, 25 na 26 mwezi huu wa 9 pale Kondoa Bicha kwenye kituo kile cha watoto yatima. Tunaombeni mjitahidi sana kina mama wote, kuanzia mtoto miaka 18 anahitajika kufika pale ili kusikiliza mawaidha mbalimbali, na maukti kutoka mikoa mbalimbali watakuwepo kama kawaida. Tunaombeni na Baura tuwaone. Baura mmekata mguu siku nyingi na ndio kwetu mimi. Baura ndio kwetu kwa kina mama huku, lakini mmekata mguu siku nyingi sana. Tunaomba undugu, undugu uliokuwa bora, ndugu wa dini, sio kuzaliwa tu halafu hatuna dini. Kwa hiyo tunaomba tufuatane katika kheri kama leo tulivyofuatana, na inshallah biidhnillahi tutaendelea kufuatana na sehemu nyingine. Tumswalini Mtume. Mmesikia Kondoa tarehe ngapi kongamano? Mwana mmenuna, hebu semeni vizuri. Tarehe ngapi? Sauti ndogo sana, kama ingepigwa ngoma hapa tunataka kumtuza mtoto alafu kuna mziki mkubwa kabisa. Kuna mtu angebaki hapa? Habaki mtu, au sio bwana? Habaki mtu kuruka wala kuongea. Tarehe ya kongamano tarehe ngapi tumealika?
24, 25 na 26.
Karibuni sana. Inaanza saa 3 kamili Ijumaa. Mashehe kuanzia baada swalati Ijumaa, mashehe wanaingia kutuombea dua. Kwa hiyo usikose dua hiyo, na msikose mawaidha mbalimbali, na msikose fawaida mbalimbali. Ni muda huu wa kumalizia umri wetu ili tupate mwisho mwema. Kwa hayo machache, inshallah biidhnillahi niseme tena wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah.